Karibu tena ndugu mtazamaji wa TzSpy TV. Hii ni siku nyingine, siku ya Jumatano tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2022, na kusogeza tena vichwa vya habari vya magazeti yetu ya leo, nikianza na gazeti la kwanza. Hili ni gazeti la Mwananchi Tanzania. Habari ya kwanza ni kwenye kurasa namba 3. Habari inasema shahidi aeleza jinsi mke wa bilioni Msuya alivyopanga mauaji ya wifi yake. Habari kubwa nyingine inasema kwamba jubilei ya uaskofu Niwe Mugiza ampa nondo 7. Samia amtaka asikubali kufananishwa na Mungu, akuze haki na upendo. Samia amjibu akisema hiyo sio tabia yake na anajitahidi kujishusha. Habari zaidi unaipata kwenye kurasa namba 4 ya gazeti lako hili la Mwananchi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba wadau waunga mkono kauli ya Profesa Kitila. Kwenye ukurasa namba 5 kuna habari zaidi. Habari kubwa nyingine inasema serikali kuja na benki ya madini. Kwenye ukurasa namba 2 utapata taarifa kiundani zaidi ndani ya gazeti lako hili la Mwananchi Tanzania. Nikishika gazeti lingine, gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Habari ya kwanza inasema muone aibu. Kwenye ukurasa namba 18 utapata taarifa zaidi kuhusu hii habari. Habari kubwa nyingine inasema kama sisi sio wale, rekodi za ibeba Yanga, Banda amtisha Mayele. Habari zaidi unaipata kwenye gazeti hili la Mwanaspoti. Inasema kwamba Mtibwa na Yanga wanacheza leo Jumatano saa 10 jioni. Habari nyingine inasema kwamba Oscar ongea na Simba. Habari zaidi unaipata ndani ya gazeti lako hili la Mwanaspoti. Habari nyingine kuhusu mechi za UEFA inasema leo anacheza Atletico na Man United saa 5 usiku. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Sako na Morrison waiwasha Morocco. Ibenge pressure imepanda. Habari zaidi pia unaipata ndani ya kurasa za gazeti lako hili la Mwanaspoti. Habari nyingine inasema kwamba huyu Lusajo anatisha. Habari zaidi pia ni ndani ya gazeti lako hili. Habari nyingine nikishika kwenye gazeti nyingine ni gazeti la Uhuru. Habari ya kwanza inasema kwamba vyama vitano Afrika vya sifu uimara CCM, ni ndani ya gazeti lako hili la Uhuru. Ukweli daima utapata ripoti zaidi. Habari nyingine inasema kwamba mume adai talaka kisa mkewe kupika ugali na mboga chungu kimoja. Habari zaidi pia unaipata kwenye kurasa namba 6 ya gazeti lako hili la Uhuru, ukweli daima. Habari kubwa nyingine inasema kwamba mwaka 2022 wilaya ya Ngara, Kagera kulikuwa na matukio 22 ya mauaji. Habari zaidi ni ndani ya gazeti lako hili. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Rais Samia akemea matukio ya mauaji, awasisitiza viongozi wa dini kutumia sauti zao kuonya na kufundisha wanapoona watu wanaishi maisha yasiyopendeza. Mungu asema serikali kujipanga kutoa mafunzo shuleni kupitia somo la uraia ili kuwajenga watoto kujihusisha na vitendo vya mauaji. Ni habari zaidi unaipata ndani ya gazeti lako hili la Uhuru. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Italia yavutiwa na utendaji wa Dr. Mwinyi. Habari nyingine inasema kwamba TMA yatoa tahadhari mvua kubwa, ni kwenye ukurasa namba 20 wa gazeti lako hili la Uhuru utapata habari zaidi. Habari nyingine inasema kwamba Dr. Mpango atoa maagizo 9 Wizara ya Madini, ni kwenye ukurasa namba 2 utapata habari kiundani zaidi. Nikishika gazeti lingine, gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kwanza inasema wanafunzi wa VETA kudailiwa na TVET. Kwenye ukurasa namba 3 utapata habari kiundani. Habari nyingine inasema TANESCO kuvuna bilioni 5 mapato ya mwezi kutoka GGM. Habari zaidi ni kwenye ukurasa namba 9 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari nyingine inasema kwamba waziri mkuu wa Uingereza aondoa masharti ya COVID-19, ni kwenye ukurasa namba 19 utapata ripoti kiundani zaidi. Habari nyingine inasema waziri wa elimu afunguka mazito, ni Profesa Mkenda asema hatuwezi kuwa na sehemu ambazo walimu hawatoshi alafu tukadhani tukibadilisha mitaala itatusaidia. Ni kwenye ukurasa namba 4 utaipata hii habari vizuri zaidi. Habari nyingine inasema kwamba wabanwa na polisi kwa kuibiwa silaha na risasi. Habari zaidi unaipata kwenye kurasa namba 4. Habari nyingine inasema kwamba serikali ya waonya wa machinga, ni kwenye ukurasa namba 4. Pia utapata taarifa hii kiundani ndani ya gazeti lako hili gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Nikishika gazeti lingine ni gazeti la Nipashe Mwanga wa jamii. Habari zaidi inasema kwamba ACT yanunua kesi ya makada wa Chadema waliofungwa, ni kwenye ukurasa namba 3 wa gazeti lako la Nipashe. Kuna habari zaidi. Habari ya michezo kwenye gazeti la Nipashe inasema kwamba De Gea amesema anaweza kustaafia United, kwenye ukurasa namba 22 utapata habari kuhusu hili. Habari kubwa nyingine inasema Rais Samia amesema sitaki kuwa rais wa kutukuzwa, akoleza moto kukomesha matukio ya mauaji, awatwisha mzigo viongozi wa dini. Ni kwenye ukurasa namba 2 wa gazeti la kweli la Nipashe utapata habari zaidi. Habari nyingine inasema kwamba yaliyomo kwenye gazeti la Nipashe kwenye ukurasa namba 7, ushirika wajitosa hamasa chanjo ya Uviko 19, viongozi wa bodi ya chama cha msingi cha ushirika umoja na miji mikoani Lindi na Kagera, Kilimanjaro. Habari zaidi pia unaipata kwenye kurasa namba 7. Habari nyingine inasema kamati ya bunge ya mulika usalama bandari, kwenye kurasa namba 3 utapata taarifa zaidi. Habari nyingine inasema kwamba wawekezaji waonywa uchafuzi wa mazingira na ajira watoto madini. Habari zaidi pia unaipata ukishika gazeti lako hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kwenye habari ya michezo tena gazeti lako hili inasema TFF yashukia waamuzi ligi kuu, kwenye ukurasa namba 23 utapata taarifa kuhusu TFF kiundani zaidi, kwa nini yashukia waamuzi wa ligi kuu. Nikishika gazeti lingine ni gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti lako hili linasema hatari, simba auawa kwa kujeruhi Ngorongoro. Alianza kwa kuvamia mifugo na kukimbiza wachungaji hadi bomani. Watu wawili wajeruhiwa vibaya na punda mmoja aliliwa na huyo simba. Habari zaidi ni kwenye ukurasa namba 4 na picha kama unavyoiona hapo ndani ya gazeti lako hili la Jamvi la Habari. Habari kubwa nyingine inasema Rais Samia aumizwa na mauaji yanayoendelea nchini. Ni kwenye ukurasa namba 4 ya gazeti lako hili la Jamvi la Habari utapata habari kiundani zaidi. Habari nyingine inasema kwamba Chongolo awakumbusha wakazi wa Kibaha kutumia fursa uwepo chuo cha uongozi CCM. Pia ni kwenye ukurasa huu wa namba 4 unapata hii habari kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine inasema serikali yasisitiza umoja kwa wamachinga nchini. Habari zaidi unaipata ukishika gazeti lako hili gazeti la Jamvi la Habari. Nikishika gazeti lingine, hili ni gazeti la Jiji ya ndugu mtazamaji, nimeanza na habari ya michezo inasema KMC kutoza ushuru vituo vya polisi Tanzania, ni kwenye ukurasa namba 20 wa gazeti lako hili la Jiji, gazeti la sauti mpya kwa Tanzania mpya. Habari nyingine inasema vitambulisho milioni 1.6 vyatolewa kwa wajasiriamali, ni kwenye ukurasa namba 5 wa gazeti lako hili la Jiji utapata taarifa kiundani. Habari nyingine inasema Askofu Niwemugizi awachongea wawekezaji wanyonyaji. Habari zaidi pia ni kwenye kurasa namba 3 wa gazeti lako hili la Jiji utapata taarifa kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Rais Samia kuhusu mauaji yanayoendelea nchini amesema tumrudie Mungu, tuthamini utu. Ni kwenye ukurasa namba 4 ya gazeti lako hili la Jiji unapata hii habari vizuri na kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba dawa za kulevya kilogramu 250.7 za teketezwa Mtwara, ni kwenye ukurasa namba 2 wa gazeti lako hili la Jiji unaweza kuisoma hii habari kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine inasema vijana wabeba nusu ya maambukizi mapya VVU, ni kwenye ukurasa pia namba 2 wa gazeti lako hili la Jiji unaweza ukasoma vizuri hii habari. Habari nyingine inasema kwamba Rais Samia amesema kutukuzwa sio tabia yangu. Ni habari hii unaipata vizuri kwenye kurasa pia namba 2 ya gazeti lako hili la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Nikishika gazeti la mwisho ni gazeti la Tanzania Leo, sauti ya Tanzania. Habari ya kwanza inasema kwamba 50% maambukizi mapya VVU ni vijana, ni kwenye ukurasa namba 2 kuna habari kiundani. Habari ya michezo kwenye gazeti lako la Tanzania inasema kwamba macho masikio yote leo Manungu. Ni mechi ya Yanga siku ya leo. Kwenye ukurasa namba 24 utapata habari kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Samia amesema tabia ya kutukuzwa sitaki, asisitiza kamwe asilinganishwe na Mungu, aomba kuvinusuru vyama vya ushirika. Kanisa laomba kufutiwa deni la shilingi milioni 326. Ni kwenye ukurasa namba 3 wa gazeti lako la Tanzania Leo, unaweza ukaisoma vizuri Hii habari. Habari nyingine inasema kwamba machinga msikubali kutumika, yaani maneno ya Chaula. Habari zaidi ni kwenye ukurasa namba 2 wa gazeti lako hili la Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Habari nyingine inasema kwamba Dr. Nchemba aiomba Global Fund isaidie TZ vifaa tiba. Habari zaidi ni kwenye ukurasa namba 3 wa gazeti lako hili la Tanzania Leo. Habari nyingine inasema kwamba NACTE yabadili jina sasa kuitwa NACTVET kwenye ukurasa namba 2 wa gazeti lako hili la Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Unaweza ukaipata hii taarifa na kuisoma kiundani zaidi. Habari nyingine inasema Chongolo amesema wana Kibaha tumieni fursa iwepo chuo cha uongozi kwenye ukurasa namba 4 ya gazeti lako hili la Tanzania Leo utaipata taarifa kiundani zaidi. Ndugu mtazamaji, usisahau kusubscribe kwenye channel yako pendwa, uwe wa kwanza kupata taarifa zinazokuja. Asante.